Shikamoo mama mkwe. Mama mkwe, nimempenda sana mwanao. Nataka anioe Derrick. Nimempenda na nitakachokitaka mimi ndicho kitakachokuwa. Ninampenda mwanao, utake ustake. Na nimefurahi kusikia unasema hauogopi nyoka. Ni kweli mimi ni nyoka, na sio nyoka tu, nina uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote kile nikihitaji. Lakini furaha nilionayo ni kuwa wewe hauogopi chochote. Hakika umenifurahisha mno. Naamini na mimi nitawafurahisha hapa kwenye hii nyumba.
Hapana, sio kwamba eti mimi siogopi. Ninaogopa sana tu. Unajua mwanzo nilikuwa nakutania, lakini ukweli hapa, yaani hapa kwa kweli ukija kuniangalia, yaani kila kitu kimeshaloana. Ninaogopa sana na nina hofu mno. Sema nilikuwa ninajikaza nikijua tu ni nyoka wa kawaida, kumbe na kuongea unaweza eh? Sasa itakuwaje jamani uolewe na mwanangu wakati mwanangu tayari kashaoa? Na ataoaje jamani mtu? Atakuwaje na mtu ambaye sio mtu wa kawaida? Wewe si umesema una uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote? Basi nakuomba, nakuomba sana, tuache tu na maisha yetu. Yaani kiukweli hapa ninaogopa sana. Yaani eti kweli mimi nipo naongea na nyoka. Yaani nahisi kama naota, lakini hapana. Nakuomba uweze kuondoka tafadhali. Na sijui tu nani aliyekuonyesha hapa.
Ahahaha. Wewe si ulisema hauogopi kitu? Hata mimi siogopi kitu chochote kile. Nipo tayari kwa lolote kwa ajili ya kumpata Derrick. Na mtu aliyenileta hapa ni rafiki yangu kipenzi Doto. Doto amenielekeza hapa na ninafurahi sana kufika hapa, maana kuna mambo mazuri sana yanakuja. Kwa hiyo usijali, usijali kabisa. Mwanao lazima atanioa, mtake ye mwenyewe atake astake, lazima niweze kufunga naye ndoa. Aisee mama, mwanao ni mzuri sana, nimempenda. Kwa hiyo aidha mnapenda au hampendi, yule lazima awe mume wangu, lazima awe mume wangu. Mama, nimesemaje? Mama, naomba urudie.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Yaani kweli mimi niwe narudia maneno unayoyatamka? Utakuwa umenizalilisha sana ujue. Mimi siwezi kwa kweli kuongea maneno ya namna hiyo. Wewe, nakuomba basi, utupishe hapa. Halafu huyu kidudu mtu huyu, kama yeye ndo alikuelekeza, kwa nini usimfate huko huko? Kwa nini uamue kuja tena hapa? Jamani, hii nyumba sijui tu ina nini. Mimi hata sielewi kabisa, yaani sielewi elewi.
Mama, kuna nini? Mbona nimesikia mazungumzo kama vile ulikuwa unawasiliana na mtu, lakini tangu nimefika hapa sioni mtu yoyote ambaye unawasiliana naye. Sasa ningependa kufahamu labda ni nani unawasiliana naye?
Hapana mwanangu, hakuna kitu. Yaani labda utakuwa umesikia tu vibaya. Mi mbona nilikuwa hapa tu naimba imba. Unajua kuna mambo yananifurahisha. Kwa hiyo nilikuwa hapa naimba imba mawili matatu. Usijali mwanangu. Wewe endelea tu na mishemishe zako. Unajua yani kuna vitu hapa havijakaa sawa kabisa. Lakini mi nashangaa, sijui kwa nini tu inakuwa hivi jamani. Yaani kweli watu tusitulie, yanatokea haya, tukipumua hivi inakuwa vile jamani. Yaani hii dunia kwa kweli. Lakini Mungu ni mwema. Tutashinda majaribu yote mwanangu.
Mama, mbona sikuelewi? Unajua, mara unasema kuna vitu vimekufurahisha, mara ulikuwa unaimbaimba, mara tena unasema kuna vitu havijakaa sawa. Unajua mama, hadi mimi kufikia hapa kuja kukuuliza wewe ni kwamba nilisikia kabisa ukizungumza na mtu. Siwezi nikakurupuka tu nikaja kukuuliza kitu ambacho sijakisikia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufahamu mamangu. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Eti mama.
Naomba uniambie. Alafu nilisikia pia ukisema kwamba majaribu yote tutayashinda. Sasa sijajua ulikuwa una maana gani au unamaanisha nini. Naomba uniweke wazi tafadhali mamaangu.
Mwanangu, naomba uniache kwanza eti. Nitakuja nikusimulie kila kitu. Ukweli ni kwamba, yaani kuna mambo nimeyaona hayapo sawa kabisa. Naomba basi unipe muda kwanza niweze kutafakari, maana kwanza na umenishtukiza tu. Kuna mambo hayajakaa sawa mwanangu. Acha kwanza nitafakari na kichwa changu, kisha mwanangu nitakufuata. Hili jambo kusema ukweli sio jambo zuri, ni jambo kubwa mwanangu. Nitakufuata, tutazungumza baadaye, lakini kwa sasa naomba uniache kwanza niweze kuchanganua na kichwa changu, niweze kushauriana na halmashauri ya kichwa changu, maana kwa kweli yani hapa nahisi hadi kichwa kinaniuma, yani hata sielewi elewi, yani nakuwa nahisi kama ni miujiza, lakini kama sio miujiza. Lakini mwanangu usijali, tutazungumza, tutazungumza tu mwanangu, ili tujue tunafanyeje. Lakini kwa sasa baba, naomba uniache tu, niache, naomba kwanza ukamwangalie mkaa mwana wangu jamani, kamwangalie huko.
Basi sawa mama, mi ngoja nikuache, lakini baadaye endapo ukipata muda tutazungumza mama yangu, sawa? Ngoja mimi nikuache.
We Doto, wewe Doto, umemfanya nini mume wangu? Nakuuliza, umemfanya nini Katunzi wangu? Ni kwa nini anaamua kuwa upande wako? Kwa nini? Na haujui kama mimi nimekusaidia? Unaniletea nyodo mimi? Hivi unanifahamu vizuri? Nina uwezo wa kukuvuruga na hilo tumbo lako. Doto, usinifanye mimi nikawa mtu mwenye roho mbaya. Hizi ni huruma zangu ndo zinaanza kuniponza. Doto, nataka kwanza uniambie kitu gani ulichomfanyia Katunzi wangu, naomba uniambie, la sivyo hapa pata tosha leo.
Utajua haujui, kwani mimi nilikutuma? Ndio kwanza tu picha limeanza, ushaanza kunong'ona, ushaanza kuloloma. Yaani wewe sijui hauchoki kuzungumza? Mbona bado? Katunzi kwa sasa ni wa kwangu. Na nikwambie tu, uwezo wa kunifukuza mimi hauna, labda kama haujipendi mwenzangu. Na kwanza Katunzi kasema kabisa hakupendi, sema wewe ndio huu unamng'ang'aniza. Na kila kitu umeshaandika jina la Katunzi, kila ulichonacho, hii nyumba, yani vitu vyote, hati zote zimeandikwa Katunzi. Kwa sasa hautubabaishi lolote, japo sawa una pesa, lakini ziko wapi? Vitu vyote ulivyonavyo vyote umemwandika mwanaume, ulivyo huna akili. Sasa tutakunyoosha. Nakwambia hivi, hebu niguse uone kwanza. Nasema hivi, naomba uniguse uone. Gusa unate dada. Hatukukutuma sisi, ni kihelele chako. Kwanza Katunzi hajawahi kukupenda, hajawahi hata siku moja. Niambie ni siku gani Katunzi ashawahi kukupenda wewe? Kazi kujipendekeza tu kwa mwanaume, na ulivyo huna akili. Kila kitu umemkabidhi Katunzi. Sasa mama, acha tuenjoy. Mimi sikukutuma.
Mama, naomba usubiri kwanza. Hebu niambie kwanza, umejuaje kuhusu hati? Umejuaje yote haya? Au wewe sio mtu wa kawaida? Unajua Doto, unaanza kunichanganya sasa. Sitaki tufike mbali. Naomba ufungashe kila kilicho cha kwako uweze kutupisha hapa. Kuanzia leo sikutaki kwenye nyumba yangu. Naomba uondoke. Ondoka.
Unaniuliza nimejuaje? Kaniambia mume wako kipenzi. Wewe unasema ni mume wako kipenzi? Lakini mimi najua hakuna cha kipenzi wala nini. Yule ni kipenzi changu mimi. Kwanza yeye ananipenda mimi kuliko ninavyompenda. Na wewe mwenyewe unajua nilikuwa nampenda nani? Nilikuwa nampenda Derrick. Na hadi leo nampenda sana Derrick. Lakini huyu mume wako yeye ndo anajipendekeza kwangu. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa kwa sasa mambo yangu hayajakaa sawa, acha tu nijaribu kumpenda Katunzi. Lakini wewe kikaragosi mmoja, hivi unajua Katunzi huwa anakuongea vibaya sana wewe. Yaani kwanza akikuona tu huwa anahisi kichefuchefu. Nilikuwa naomba tu kama una moyo mdogo dada, utupishe tu, nenda hata likizo nyumbani. Ukishakaa sawa, ukijishauri na hicho kichwa chako, utarudi ukiwa ni mtu, maana kwa sasa muda wote we ni kuropoka tu, ni kuongea, yani unavyojiamini sasa. Bora hata ungekuwa unajiamini labda ungekuwa unapendwa. Mwenyewe hata haupendwi, kazi kujipendekeza. Naomba mama utupishe kwanza, tupishe.
Hebu subiri kwanza nimfuate huyo Katunzi, yaani hata sielewi elewi.
Utaelewa tu mama, wala hata usijali. Nenda kamuulize mume wako eh? Kamuulize kabla haujaanza kunikolomea mimi, kamuulize kwanza huyo kipenzi chako.